Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeonyeshwa ushahidi wa video iliyowasilishwa na shahidi namba 6 Koplo Charles katika kesi ya uchochezi inayowakabili vigogo 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Hata hivyo, katika video hiyo inayodaiwa ni ya mkutano uliofanyika na viongozi hao, hakuna mahali popote ilipomwonyesha mbunge wa Tarime Mjini Ester Matiko akihutubia katika mkutano huo. Pia video hiyo haijaonyesha watu wakirusha mawe wala viongozi wa Chadema wakiwa katika maandamano, bali imeonyesha baadhi ya viongozi hao wakihutubia katika mkutano wa kumnadi aliyekuwa mgombea wa ubunge Kinondoni Salum Mwalimu. Ushahidi huo wa video ulionyeshwa mahakamani hapo kwa kutumia projekta baada ya hakimu mkazi Thomas Simba kutoa uamuzi katika maombi ya upande wa Jamhuri ya kutaka ushahidi huo kutumiwa mahakamani hapo. Akitoa uamuzi huo, Hakimu Simba ameeleza kuwa uamuzi huo unatokana na hoja za pingamizi za upande wa utetezi zilizotolewa na wakili Peter Kibatala na Profesa Abdallah Safari na zile za upande wa Jamhuri zilizojibiwa na wakili Paul Kadushi na Dr. Zainabu Mango. Hakimu Simba amesema kamera hiyo na mkanda wa video tape zimeshapokelewa mahakamani hapo kama kielelezo kutoka kwa shahidi namba 6 Koplo Charles, ambapo amedai kwamba kamera hiyo ili iweze kuonyesha picha ni lazima iunganishwe na vifaa vingine. Awali upande wa mashtaka kupitia kwa shahidi wake namba 6 uliomba mahakama hiyo ikubali kuonyesha ushahidi wa video kutoka katika kamera ya Charles kwa kutumia vifaa vya nje, huku upande wa utetezi ukipinga ombi hilo la video kuonyeshwa mahakamani hapo kwa kutumia vifaa vya nje. Baada ya uamuzi wa ombi hilo, Hakimu Simba alitoa dakika 40 kwa ajili ya video hiyo kuonyeshwa kwa kutumia vifaa vya nje, external device. Wakati wa zoezi la kuonyeshwa video hiyo, Koplo Charles alisaidiwa na mtaalamu wa IT Nazal Moshi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuunganisha kamera na vifaa vya nje vya mahakama hiyo kwa ajili ya kuonyesha video hiyo iliyogawanywa mara mbili. Koplo Charles alionyesha video ya kwanza aliyoipa jina la mkutano wa Chadema wa mwaka 2018 ambayo ilionyesha baadhi ya viongozi na wabunge wa Chadema wakiongozwa na Mbowe, katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, wakimnadi Mwalimu ambaye alikuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kinondoni. Video ya kwanza yenye dakika 56 na sekunde 37 ilionyesha wabunge kadhaa wa Chadema akiwemo John Heche, Cecily Mwambe, Halima Mdee, Esther Bulaya, Mchungaji Peter Msigwa wa Iringa mjini wakitoa hotuba zao za kumnadi Mwalimu. Baada ya video hiyo kuonyeshwa, Mbowe akihutubia wananchi waliohudhuria katika mkutano huo na kisha kumkaribisha Mwalimu kwa ajili ya kunadi sera zake. Video ya kwanza ilikwisha, ikawekwa ya pili yenye urefu wa dakika 25 na sekunde 55 ikimwonyesha Mbowe akihutubia kisha kuhamasisha wananchi kuelekea ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya kupata barua ya utambulisho za mawakala wao katika uchaguzi huo wa marudio. Hata hivyo, video hiyo hadi inamalizika hakuna mahali popote alipoonekana mbunge Matiko akihutubia wala viongozi hao wakiwa katika maandamano. Kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho Agosti 20 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.